Kawaida.
Kwenda.
Mambo yanakwenda, ulinimisi eh?
Nilikumisi sana.
Ulikuwa unatamani kabisa kumuona Godi anaongea.
Nilikuwa natamani kufanya interview na Godi kwa muda.
Kwa hiyo leo umepata exclusive. Karibu, leta maneno.
Naona tabasamu kama
Mpaka naona hawa wambea hawa wanasikiliza, wanataka kujua God Yanga huyu ndio yule alikuwa anatajwa tajwa, kuna nini? Haya, leta maneno.
Na mainfluencer mmefukuzwa, mmerudi matawini sasa.
Kwanza, hakuna influencer yeyote wa Young Africans ambaye hana tawi. Hilo ni kuhakikishia. Kila influencer unayemwona wa Yanga ni mwanachama kutoka kwenye tawi, kwa sababu hili sio tawi. Influencers ni kikundi ambacho baadhi ya wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wenye nguvu ya kimtandao, wenye nguvu kwenye mitandao social media, tuliungana kwa ajili ya kuipambania Yanga yetu. Popote kuna tukio lolote, tutapambana kwa ajili ya kuitetea nembo ya Young Africans. Kwa hiyo wewe ukiona chochote mtandaoni, Yanga hawajawahi kugombana,
Yanga hajawahi Kwa hiyo yale yalikuwa yanaendelea ilikuwa propaganda au
Yanga hawajawahi kugombana, Yanga sasa wewe utaelewa, hii ndio nyumba ya Young Africans. Wewe ulikuwa unamuona Yanga anagombana, God Yanga anagombana na nani?
Na influencers wenzake wengi, Kizinga,
Ambaye ni nani? Si Kapteni Kizinga, Chekefa Chengula.
wengi sana.
Sasa mimi nikuhakikishie mission complete. Mission deal done, na tulichokuwa tunakiadhimia kwenye lile tukio, mimi niko tayari kwa jambo lolote ili mradi kuiweka salama Young Africans. Na mwanachama yeyote unayemjua wewe wa Yanga yuko tayari kupambana kwa ajili ya nembo ya Young Africans na kuitia Kapteni Kizinga Saumon kwamba ujue mission complete.
Mmeyamaliza
Sio tumeyamaliza mission.
wenyewe.
Wewe huwezi kujua hiyo michezo michafu yote inapatikanaga hapa kwenye nyumba hii.
Hiyo ilikuwa ni michezo ya kuwachota akili watu.
Nishakwambia deal done.
Dili imefanyika nini hicho?
Deal done. Kapteni Kizinga, mambo vipi? Wasalimie wa Tanzania kwanza wakuone, wajue kama mission complete.
Kila kitu kimekaa vizuri. Hello everybody. Hi wananchi, wewe shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, uko kwenye mikono salama, usijisikie unyonge. Yes, tulikuwa tuna jambo letu fulani hivi. Kwanza tukuombe radhi kama ulijisikia taharuki. Hapana, Yanga sisi ndio watu wenye kazi chafu. Kuna watu tunawajaza kwenye mtego wanajaa, alafu bomu linalipuka. Tukutane Zanzibar.
Kizinga, mbona umetuacha midomo wazi?
Sisi ndio watu wa kuwajaza watu, yaani kama makambo unajaa watu wanalipua bomu, basi safi. Yaani wakati wewe unajua Albadili imefanya kazi, kumbe leo Albadili ilikuwa haijabarikiwa.
Kumbe chako tayari unacho, chako unacho,
Yeah. Kitambo sana, kitambo sana.
Kwa hiyo uko unatuchota akili,
Niko vizuri, niko vizuri. Kuna watu tulikuwa tunawaingiza kwenye mfumo wa Albadili ya walikuwa wanajua Albadili imefanya kazi.
wakajaa kwenye mfumo.
Simuona walipokuwa nafurahi.
Zungumza lolote kuhusu Godi.
Godi kwanza ni moja kati ya watu ambao ni muhimu sana, moja kati ya watu muhimu sana, watu ambao mimi nawakubali sana, kwa sababu hata kuwa hapa, moja kati ya mchango mkubwa umesababishwa na yeye. Yes, nitakuwa mchoyo wa fadhila, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru God Yanga na watu muhimu sana wengine kama Mwalimu Yanga na msemaji Ali Shabani Kamwe. Wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya mimi kunifanya nikawa hapa. Kwa hiyo ni mtu wa maana sana. Wewe ambaye ulikuwa unajua sio mtu wa maana, ni mtu wa maana. Hilo ni bomu ambalo tulikuwa tunaliandaa na limetiki, tunashukuru Mungu. Sasa mziki unahamia Zanzibar Mapinduzi.
Lengo kubwa lilikuwa ni nini?
Wewe sasa malengo
Lengo kubwa, wewe nikwambie kitu.
Unaliandaa lengo
Wewe nikwambie kitu kimoja. Sisi mara nyingi ma influencer huwa tunajaribu kuingizana kwenye mitego kati yetu sisi na wale watu. Umeelewa bwana?
wale watu kina nani?
Ngoja nikwambie madunduka. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Utaacha tu mataa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Toka lini mechi ya mashabiki unashinda goli mbili? Yaani unategemea Mzaramo kazi aliyoshindwa kufanya Jean Charles Ahoua akaifanye Mzaramo. Sasa tumewajaza wamejaa, kwa furaha yao ni ile mechi. Unaona sasa hivi wanakwambia ile mechi ya KMC ushindi wa goli mbili watakwenda kuwaelekeza kaka zao namna ya kufanya ili waweze kushinda. Ushindi wa madada wa goli mbili wanataka kuutumia kama sehemu ya furaha. Bado furaha yako wewe ni kwenda kufuta ile alama, zile mechi sita. Sasa unazifutaje? Uwezo wa kuzifuta huna. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuwachukua watu kwa pamoja, kuwatia kwenye sufuria la mafuta. Kwa hiyo tumewatoa kama viazi, sisi hao tunakutana Zanzibar.
Bwana wewe Kizinga, safari sasa.
Wewe kuna jambo moja ulikuwa hujalijua. Ukimuona influencer wa Yanga ni kama usalama wa taifa.
Kwa nini?
Ndio nakwambia, ukimuona influencer wa Yanga Wewe muone kama usalama wa taifa. Kuna muda unaweza ukamwona anaokota makopo, kuna muda unaweza ukamkuta mpishi anauza chipsi, kuna muda utamkuta konda daladala, lakini kuna muda utamkuta katika kivazi chake cha usmati akiwa kazini anaendelea na majukumu yake. Tulilolifanya tayari limekamilika, deal done. Sasa tunasonga mbele, tunaelekea Zanzibar, tunaenda kufanya majukumu mengine ya wazi sasa, lakini yale ya nyuma ya kamera hamwezi kuyajua tulikuwa na lengo gani, tumefanya nini, tuliazimia nini. Hiyo ni kazi ya taasisi. Taasisi mpaka kazi yake na jambo limekamilika.
Kulikuwa kuna propaganda nyingi sana kuhusiana na mainfluencer hamna matawi. Godi, tukianza na wewe, tawi lako
Mimi ni mwanachama wa tawi la Yanga Brotherhood VIP. Tawi linaitwa Brotherhood VIP, inapatikana Kimara Suka.
linapatikana wapi?
Mwenyekiti wake ni Sylvester Aule, katibu mkuu anaitwa Bwana Gerard, na mimi ni katibu msaidizi. Yaani mimi unavyoniona ni katibu wa tawi. Hata ukitembelea kwenye peji yangu official God Yanga, nenda pale utaona kwenye ile title nimeandika katibu wa tawi la Brotherhood VIP. Mimi hawa unawaona kina Esther security, hakuna security wa Yanga ambaye sio mwanachama. Security yoyote anailinda Yanga, analinda wachezaji, lazima awe mwanachama. Influencer yote unamjua wewe, huyu Kizinga ni mwanachama wa tawi la Makumbusho. Mimi nimeenda kuwasajili hapa tawi lao, nimeenda kuliamsha mimi hapa, nimeenda kulisajili tawi lao, na sikuruhusu nikiwa mimi kama kiongozi nikaruhusu influencer yoyote akawa ni mwanachama ili mtu holela holela. Fumau ni mwanachama, Baba Yanga ni mwanachama, Kevo mwanachama, na unajua na wengine ni viongozi. Baba Yanga ni kiongozi wa Yanga Damu. Dossa huyu unavyomuona hapo ni mwanachama, utamwona anatumika kwa njia tofauti kwa ajili ya kutafuta ile njia sahihi ya Yanga kufikisha ujumbe wake. Sisi Yanga ndio tutazungumzwa nchi, hakuna mtu mwingine wa kutuzungumza.
Yanga mtazungumza?
Yaani Yanga itazungumzwa asubuhi, Yanga itazungumzwa mchana, Yanga itazungumzwa jioni, na mkituzingua kesho tunakuja na ajenda nyingine mbishi. Sisi ndio tunaendesha mitandao ya kijamii nchi.
Hatari.
Nchi ndio nakwambia sasa, hii sisi ndio tuliosababisha uhuru ukapatikana wa taifa hili. Kwa hiyo sisi tunajua kila mbinu ya kusema taifa sasa hivi lisimame, taifa linyooke, taifa licheze. Wimbo wote unaojua wewe utaimbwa, utachezwa kutokana na nyumba ya Yanga Afrika.
Sasa unazungumza nini kwa wale ambao pengine walikata tamaa na haya ambayo yanaendelea, walichukulia jambo ni serious ile,
Yeah. Kuna watu
walichukulia serious ile jambo,
na ndio inavyotakiwa. Unajua kwenye mission
na wengine wakiwemo mashabiki wa Yanga, lakini sio mainfluencer,
ndio inavyotakiwa, yaani wanatakiwa kujua kwamba wakati wa kazi tunafaa kazi, wewe lazima ulichukulie jambo hivyo lilivyo. Sisi tunapokuja na misheni zetu tunakuja na mission, na ndio maana kwenye mission hii mimi nilikuwa sio mzungumzaji, mission ilikuwa ya Kizinga na wadau wengine ambao walikabidhiwa mission. Mimi nilitakiwa nikubali kupokea kwanza, na nimekubali kupokea kwa ajili ya nembo ya Yanga. Nembo ya Yanga sasa hivi inatakiwa izungumzwe kila wakati. Yaani akizungumzwa Morocco atazungumzwa Engineer Hersi kule anafanya kazi za kafu. Tukija za kishabiki tutazungumza mashabiki wa Yanga, zikija za kiutendaji watazungumza utendaji wa Young Africa. Hawa wengine hawataki kuzungumza kwa sababu hawana sababu ya wao kuzungumzwa. Wewe unamzungumza Dunduka hapa, unamzungumza kwa lipi?
hawana sababu kabisa.
Sababu ipi yani wa kuwazungumza madunduka kwenye nchi? Yanga sisi tunatengeneza plani na plani inakubali. Plani hii tayari imekamilika. Plani imekamilika.
Ishakamilika na imeisha.
Shekhe, wewe utakula Krismasi, umeshakula Krismasi, utakula na mwaka mpya kwa Yanga. Yaani Yanga wewe lazima itakufanya utakula mwaka mpya kwa amani na uhuru kabisa, unakula raha.
Kwa hiyo mnakuja na bodi nyingine.
Bomu lipo, bomu lipo. Tarehe 4 tuna mechi Zanzibar, unalijua hiyo? Kwa hiyo tutaondoka bara na Yanga tutaenda Zanzibar. Tunataka bara iwe salama na tunapoenda Zanzibar, Zanzibar nayo iwe salama. Kwa hiyo utaelewa sasa. Si maisha yetu yanaenda safi kabisa. Kila mtu anaendelea maisha yake.
Mmemkaribisha, mmempokea Dossa
Sio tumempokea huyu, yuko kwenye mission.
misheni gani?
Na mission wewe uwezo kazi. Kwa hiyo huyu yuko wewe hapa leo hapa uko wapi? Unafanya interview hapa na Dossa ukiwa wapi?
Ndio nimeshangaa kumuona,
Wapi?
Inawezekana mgeni tu.
Sasa wewe mgeni, Dossa huyu kwenye mikutano yetu sisi tunaye.
mimi simuoni.
Wewe ni mgeni.
Sasa huwa ni nini?
Ni mission.
Mission.
Kwa hiyo yeye kwa mikutano yupo, anakuja kwa njia gani?
Anakuja kama mwanachama hatari. Huyu ni mwanachama hatari na ni memba mkutano mkuu ujue.
Kwa hiyo Dossa naye yupo kwenye mission, taongea naye.
Dossa ni memba mkutano mkuu. Wewe ongea na Dossa hapa. Mission imekamilika, ndio maana sasa hivi Dossa unamuona yupo.
Sasa hivi atazungumza kutokea ndani, hatazungumza kutokea nje. Sasa wenyewe mtuambie, Mchome Mapovu bado ni misheni au anaongea akitokea wapi? Dossa.
Wanamkataa lakini.
Mimi naomba kujua Mchome Mapovu ni misheni au anaongea kutokea wapi?
Mimi bwana, na jambo moja nataka nigusie. Moja tu. Nataka niwaambie Watanzania na wanamichezo wote. Sawa. Ndani ya Young Africans kuna akili ya Engineer Hersi, lakini kuna akili ya mtu bingwa kabisa anaitwa Ali Shaban Kamwe. Wawe nao makini sana. Yaani akili yake, brain yake, IQ yake wawe nayo makini sana. Dossa huyu hapa, Kizinga huyu hapa, Godi huyu hapa. Si unanielewa?
Haya, semeni sasa.
Dossa nyinyi mnamuona mamluki, si ndio? Sisi Dossa ndugu yetu.
Hao ndo majasusi wenyewe.
Yaani nawaambia tena wakae vizuri sana. Ali Shaban Kamwe ana dunia yake, mumwache.
Bado jambo lingine lipo.
Mumwache.
Mimi nimeanza kuwa na wasiwasi na Dossa. Nimeanza kuwa na wasiwasi.
Kaa hapo moja Dossa.
Lakini Godi
Mimi nakaa hapa, weka hapa.